Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Si kwamba Yesu hayuko wazi. Yaani, ukisoma tu anakwambia haswa kile cha kufanya ili uwe na maisha mazuri sana. Na pia anakuambia ikiwa hautafanya alivyokuambia basi hutakuwa na maisha mazuri. Kwa hivyo mtu yote anayetaka kuwa na maisha mazuri sana, unachopaswa kufanya, tutaanza na Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Leo tunazungumzia mamlaka ambayo Mungu amempa mwamini. Kila mtu aseme nina nguvu na nina mamlaka. Jana usiku tuliangalia andiko na yamkini tutaliangalia tena leo linalotuambia kwamba shetani ana nguvu, lakini linasema kwamba tuna nguvu na mamlaka. Kwa hivyo kuna tofauti. Ana nguvu lakini ana mamlaka tu tunayompa. Mara nyingi ni kukosa ufahamu kwako. Kwa mfano, unajua kuna Wakristo wangapi waliokasirika na wanaenda kanisani kila wiki na wamekasirika? Wamekasirika, wamemkasirikia mtu fulani. Hata tunaenda kanisa moja na watu ambao tumewakasirikia. Tunaketi karibu nao na kuimba nyimbo zetu kidogo kwenye overhead, kisha tunatoka tunaingia ndani ya gari na kugombana moja kwa moja hadi nyumbani. Watu wengi sana wanaishi katika migogoro. Wamejaa uchungu na kisasi. Wamejishawishi wenyewe kwamba ni vigumu kusamehe, si haki, wameumizwa sana, na huku Biblia inatuambia waziwazi. Kila mtu aseme waziwazi. Unajua Yesu si kwamba hayuko wazi. Ukisoma tu anakuambia haswa kile cha kufanya ili uwe na maisha mazuri sana. Na pia anakuambia ikiwa utafanya hivyo basi hutakuwa na maisha mazuri sana. Kwa hivyo mtu yeyote anayetaka kweli kuwa na maisha mazuri sana, anachopaswa kufanya ni kusoma kile kitabu, kusikiza jumbe na kisha kuchukua hatua ya kutenda. Katika Waefeso 4 inasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sasa sina haja ya kujaribu kuchambua hilo. Hapo si siri. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Msimpe nafasi. Mnajua nini kinachotendeka tukimpa ibilisi nafasi? Basi punde si punde atapata ngome. Na sasa hilo huwa ni hatari sana. Kwa hivyo ukweli ni kwamba tunahitaji kuwa waangalifu na yale mambo madogo tunayodhani kwamba si muhimu, lakini hugeuka na kuwa matatizo makubwa ikiwa hatutayashughulikia. Kwa hivyo tunahitaji kujifunza kwamba tunaweza kumpa adui mamlaka na nafasi katika maisha yetu kwa kutotenda yale tunayoagizwa na Mungu tutende. Sasa bila shaka kuna msamaha na Mungu hutusaidia na kutuokoa, lakini sivyo hivyo alivyotaka tuishi. Hataki wakati wote tuishi katika chumba cha dharura cha maisha. Amen. Hapendi tuwe katika chumba cha wagonjwa mahututi wiki hadi wiki hadi wiki. Anataka tufikie kiwango cha kujua kile cha kufanya ili tuwe na maisha mazuri sana, na hivyo tuwajibike na tutende. Adamu alitoa mamlaka yake katika bustani, na Ibilisi akamwambia Yesu, iko katika Luka sura ya 4, imo mikononi mwangu nami humpa yeyote kama nipendavyo. Enzi ilikuwa mikononi mwake kwa sababu alipewa na Adamu. Lakini hebu bahatisha, Yesu aliitoa tena. Aliitoa tena na ni ya wale watakaomwamini Yesu, na si kumwamini Yesu tu, lakini watakaoamini kwamba nguvu hizo ni zao. Unaona, nadhani moja ya makosa tunayofikiria ni kwamba tunafikiria ikiwa mimi namwamini Kristo basi mambo haya mengine ni moja kwa moja. Hapana, sivyo. Una nguvu ikiwa unaamini una nguvu. Unapokea baraka za kuhesabiwa haki kwa Mungu unapoamini kwamba umepatanishwa na Mungu. Hata ingawa kisheria u mwenye haki wa Mungu katika Kristo, ikiwa huamini hivyo, basi athari zake kwako itakuwa ni kana kwamba si kweli. Na unapaswa kujua kwamba una nguvu na mamlaka, na unahitaji kumjulisha Ibilisi kwamba una nguvu na mamlaka, kwa sababu wakati mwingine yeye ni zuzu. Na tunahitaji kumwambia tena na tena, la, hutawali, hutawali na kuendesha maisha yangu.
Sasa unajua, sijui uko wapi katika mambo haya ya Ibilisi na Shetani. Na najua niliwaambia baadhi ya wanatimu wangu waliokuja hapa, nikasema ninaenda kuzungumzia sana mambo ya Ibilisi wikendi hii, na sitaki kuwatisha watu au kuwatia jinamizi. Na unajua, ninajua kuna wakati katika maisha yangu ya Ukristo, yani nilienda kanisani kwa miaka mingi, sikumsikia mtu yote akimzungumzia Ibilisi. Sikuwahi. Na tunahitaji kumzungumzia. Yesu alimzungumzia. Kuna maandiko mengi yanayohusu Ibilisi na nguvu za pepo. Na leo tunaona ushawishi wake kila mahali tunapoenenda hapa ulimwenguni. Kila wakati unapoona jambo zuri ni Mungu, na kila wakati unapoona uovu ni Ibilisi. Mungu ni mwema, Ibilisi ni mbaya. Si vigumu kuelewa hilo. Nikimtendea mtu kitu kizuri, basi huo ni ushawishi wa Mungu katika maisha yangu. Nikimfanyia mtu kitu kibaya, basi huo ni ushawishi wa yule adui katika maisha yangu. Amen. Kwa hivyo Mathayo sura ya 10 kifungu cha kwanza, Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhudumu, na wewe ni mwanafunzi wa Kristo na pia umetumwa kwenda kuhudumu katika sehemu ndogo duniani. Sote tunahudumu kwa njia tofauti. Huenda si kutoka kwenye madhabahu kama hii, lakini maisha yetu yanapaswa kuwa barua na kusomwa na watu wanaotuzunguka. Watu sharti wajue kwamba wewe uko tofauti. Sharti tuwe na kitu wanachotaka. Kuwa chumvi na nuru katika ulimwengu wenye giza na usio na ladha. Kwa hivyo Yesu aliwaita wale wanafunzi 12 na akawapa nguvu na mamlaka. Huu sema nguvu, mamlaka juu ya pepo wachafu, wawatoe na kuponywa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa na tuangalie Marko sura 16 kifungu cha 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na mimi binafsi sidhani hii inamaanisha tu wale wanaomwamini Yesu. Nafikiri inamaanisha wale wanaoamini kwamba ishara hizi zitawafuata. Hutaweza kuona karama za Roho zikifanya kazi maishani mwako au nguvu za miujiza za Mungu katika maisha yako ikiwa huamini hivyo. Kwa hivyo moja ya malengo yangu asubuhi ya leo ni kukuonyesha jinsi Mungu alivyotuandaa. Hakutuacha bila uwezo. Ametuandaa ili tuweze kukabiliana na chochote kinachotujia katika maisha. Na kama nilivyosema jana usiku, tunaweza kupitia mambo magumu sana. Simama imara, endelea kuwa mtakatifu, endelea kuwa muhimu katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya nguvu za Mungu tunazopewa kama karama. Kwa hivyo ishara hizi zitawafuata wale waaminio, kwamba ishara hizi sharti ziwafuate. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hiyo inazungumzia karama ya kunena kwa lugha kulikozungumziwa katika Biblia. Watashika nyoka, na hiyo imaanishi utachezea nyoka. Nyoka katika neno la Mungu ni kisawe cha Ibilisi au nguvu za uovu, na kuwashika maana yake ni kwamba utawashika na hawatakushika. Amen. Hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Unajua tuna nguvu nyingi sana ndani yetu. Upako kwa wingi ndani yetu. Upako ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ni nguvu, ni uwezo, ni kuwezeshwa. Nilikuwa kanisani miaka na miaka na miaka na sikusikia neno upako. Nilijua Mungu ana nguvu, lakini hakuna aliyeniambia kwamba nina nguvu. Leo ninawaambia kwamba mna nguvu. Ikiwa unamwamini Yesu Kristo, basi unapaswa kufanya upya nia yako na uvuke pale pa siwezi, siwezi, ni vigumu sana, ni mdhaifu. Tunapaswa kujiamini. Unajua jinsi kujiamini kulivyo kwa thamani? Je, leo ningekuwa katika hali mbaya jinsi gani endapo ningekuja hapa na kuanza kusema, yeah. Kusema kweli sijui. Sijui kama nina ujumbe ufaao, na sijui ikiwa watu watanipenda. Unajua ungekaa hapa dakika 5 ikiwa huo ni mrefu.
Lazima tuwe wajasiri na tujiamini, na si lazima liwe ni tendo tunalofanya kuvaa. Tunahitaji kujua sisi ni nani katika Kristo, kutembea vifua mbele na kwenda ulimwenguni na kuwa wale watu ambao Mungu anataka tuwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Nataka nipendekeze kitu kwenyu. Mtu akikwambia ni mgonjwa, usiseme pole. Kuwa jasiri na umuulize ikiwa unaweza kumwombea. Je, nikuombee? Ikiwa hawataki waombee saa hiyo hiyo, basi muombee sirini. Lakini mara kwa mara, kwa kiasi fulani inawashangaza sana watu, lakini pia wanapenda kwa sababu kuna mtu anayewajali na una upako ndani yako ambao unaweza kuhisiwa na watu wengine, hata ingawa hawajui ni nini. Kuna kitu fulani juu yako. Hicho kitu. Nimesimulia kisa hiki mara mbili au tatu hivi, lakini ilikuwa inachekesha sana. Lazima niseme hapa asubuhi ya leo. Nilikutana na msichana fulani wakati nilikuwa huko nje. Nilikuwa natengezwa kucha na akanitambua kwa sababu huwa ananiangalia kwenye TV. Bila shaka alikuwa ni mtu aliyempenda Mungu, lakini hakufahamu vizuri baadhi ya mambo ninayoyaongelea leo. Moja ya mambo ambayo hakuyafahamu ni upako ni nini, au jinsi unavyodhihirika, au ni kama nini. Na basi akaendelea kujaribu kuniambia jinsi anavyopenda kipindi changu cha TV. Na akasema kuna, na kisha akaanza kufanya hivi, akasema kuna vile, yani una na kisha akaacha na akasema mwonekano huu, na akaendelea kufanya hivyo, na ilikuwa inachekesha sana kwa sababu kile alichokuwa akizungumzia ni upako. Alikuwa anaongelea nguvu na ushawishi wa Mungu, lakini hakuwa na maneno yoyote ya kueleza. Kwa hivyo mimi nawaambia, kila mmoja wenu, ikiwa unamwamini Yesu Kristo, unao upako, una huyo Roho Mtakatifu, na unapaswa kuacha kujikokota katika maisha kama mwisho wa nyakati ngumu, ukifikiri kwamba hutaweza na kila kitu ni kigumu kwako, na unajua nina shida na ninajihurumia, na unajua kama singekuwa na shida zozote basi pengine ningekuwa na furaha. Hapana, tunapakwa na Roho Mtakatifu kuwa na shida na bado kuwa na furaha, kwa sababu faida kubwa tulionayo wakati tunapokuwa na matatizo, hatuna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya hayo. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mara tu unapokumbwa na tatizo, omba. Unapoomba tu, unaachilia nguvu za Mungu. Unapoomba tu, unaachilia nguvu za Mungu katika maisha yako. Unapoomba tu, malaika hutuma kutoka mbinguni kuleta majibu. Lakini nashangaa watafunga safari ngapi, kwa sababu tunawafanya waje, tunawarudisha. Tunafanya waje, tunawarudisha. Tunafanya waje, tunawarudisha. Tunafanya waje, tunawarudisha. Lazima ni kazi ngumu kuwa malaika siku hizi. Luka 10:19 nilisoma usiku, lakini ninajua tuna watu wapya hapa leo, na ni moja ya maandiko ya msingi kwa kile ninachofanya wikendi hii. Kwa hivyo ningependa tuangalie Luka 10:19. Tazama, hiyo inamaanisha tazama uone. Amka, fungua macho yako. Nimewapa, si nitawapa, huenda nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za kimwili na kiakili na uwezo zote za yule adui alizo nazo, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Sasa ukiangalia hili kwa usahihi, anasema kwamba una nguvu na mamlaka. Inataja tu kwamba Ibilisi ana nguvu. Kwa hiyo ana nguvu, lakini hana mamlaka ya kuzitumia. Jamani, labda tumpe.
Sasa kile tunachohitaji kufanya ni kujifunza kutumia mamlaka haya. Mamlaka ni kitu ambacho unapaswa kuenenda kwacho. Kuna hewa inayohusu mamlaka. Mamlaka yana matembezi. Mamlaka yana mkao wake. Mamlaka yana njia ambayo yanashikilia kichwa chake. Mamlaka huangalia watu machoni wakati unaongea nao. Unajua, unawaangalia watu. Ukimpa mtu mkono, unampa mkono, huvunji mkono wake, lakini pia ushikilika na kwamba ni samaki aliyeloa maji na aliyeoza. Na zaidi ya yote, zaidi ya hata kujaribu kutumia mamlaka hayo katika upeo huu, unahitaji kujua jinsi ya kuyatumia katika ulingo wa kiroho. Unatumia mamlaka yako na Mungu wakati unapoomba, na unatumia mamlaka yako dhidi ya Ibilisi kila wakati unapomfunga, unapomkemea, unapompinga, na haswa unaponena neno la Mungu dhidi ya uongo wake. Sasa nitawaambia hivi. Ikiwa unataka kuwa Mkristo mshindi, hiyo siyo kazi ya muda mfupi. Si kitu kinachoweza kutendeka kwa dakika 45 kanisani siku ya Jumapili asubuhi. Kwa hivyo acha kusema mimi huenda kanisani, hiyo inatosha tu. Nimechoka kusikia kauli hiyo. Naenda kanisani kila wiki na nashindwa kuelewa kwa nini sina ushindi. Je, unatenda chochote ulichosikia? Unajua tumesoma kupita kiasi na hatufanyi mazoezi. Unapenda kusikia mahubiri juu ya umuhimu wa kusamehe watu mara ngapi kabla hujaacha kukasirika hata kwa dakika 5? Huwaumizi watu unapowakasirikia. Hao wako huko nje wakifurahi na hawajali kama umekasirika. Lakini unajiumiza mwenyewe unapoendelea kuwakasirikia. Unajitia sumu mwenyewe na kumfungulia mlango adui katika maisha yako. Tuwerevu kushinda hivyo. Tuna nia ya Kristo. Tuwerevu kushinda hivyo. Kristo ndiye hekima yetu kutoka kwa Mungu. Tuna hekima. Je, hamjihisi vizuri tayari? Unaweza kwenda huko duniani na wote watakupiga, lakini ukija hapa ndani nitakujenga. Una nguvu na mamlaka. Sasa tunahitaji kujifunza kuwa macho zaidi na kuwa katika hali sawa. Katika Waefeso inasema, amka kanisa lililolala. Amka. Je, Mkristo aliyelala ni gani? Huwa hawajiunganishi na yale yanaendelea karibu nao. Huwa wanatulizwa na kusema sawa sawa. Unajua kule kutaka tu ibilisi akuache haimaanishi atakuacha. Njia pekee itakayokufanya uweze kuepukana na hali yake ya kuudhi ni kufikia mahali ambapo anajua kila anapokuja karibu nawe, wewe unajua unani na kwamba utamweka mahali pake. Na tuangalie Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na 9, na haswa tutaenda kuangalia andiko hili tena usiku wa leo. Kwa hili kwangu yamkini ni moja ya maandiko katika neno la Mungu unapozungumzia jinsi ya kujifunza kuenenda katika mamlaka na kumpinga adui. Petero wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha. Hiyo inamaanisha kuwa na nidhamu. Kiasi, hiyo inamaanisha kuwa macho. Yaani unalenga juu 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 na unalenga juu. Na kukesha kunamaanisha tunaishi kwa uangalifu, si kipumbavu. Mara moja moja Wakati wote. Sasa unaona, hapo ndipo tuna shida na hili. Wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote. Unaona, baadhi yenu mmechoka tayari, mnasema hili limenichosha kusikiza. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Tuna ushuhuda kutoka kwa mwanamke mmoja alisema, nilikuwa wakati mwingi nakutana, aliniita na huyu mwanamke Joyce kwenye TV, na sikumpenda, ningefungulia stesheni nyingine na kisha nikutane naye tena. Akasema hatimaye nikaamua kumsikiza kidogo, na siku moja alikuwa anapiga kelele juu ya Yesu alimwambia Ibilisi na Ibilisi alimwambia Yesu. Alisema nilidhani amerukwa na akili, lakini hatimaye alisikia ujumbe wa kutosha hivi kwamba akaanza kuelewa na kuikata hadithi hii. Sasa hivi ameokoka na anamtumikia Mungu muda wote. Kwa hivyo mimi sijali ikiwa utaniona nimerukwa na akili, alimradi ninaweza kukufikia na kuna zaidi ya kile ulicho nacho. Na Mungu yu hai na mzima, lakini Ibilisi pia yu hai na mzima katika dunia hii. Mungu ana mpango kwa ajili yetu, Ibilisi ana mpango kwa ajili yetu. Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele tele hadi umwagike. Unataka gani? Nitawaambia kwamba mambo mazuri ya Mungu wakati yote hayakuangukii na hukufanyi kitu, lazima usimame kidete. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akiwa na njaa kali huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sasa hiyo inatuambia hapo kwamba hawezi kummeza kila mtu atakaye. Lazima amtafute mtu aliye na hali zifaazo katika maisha yake ili amezwe. Nami nimefundisha mfululizo wa sehemu 4 kwenye mstari mmoja tu, kuwa katika hali nzuri. Kwa sababu hiyo ni moja ya milango iliyo wazi katika maisha yetu. Ni kwamba wakati wote tunapenda kuingia kwenye mtaro kwa upande mmoja au mwingine. Hatujitahidi vya kutosha au tunapata ufunuo kisha tunatenda kupita kiasi. Hatuwasaidii watu kamwe. Kisha sasa tunamsaidia kila mtu wakati wote. Na sasa tunasambaratika kwa sababu tunajishughulisha sana kumsaidia kila mtu, hatujijali. Jameni sasa. Ulikuwa kanisani miaka mingi na hukufanya huduma yoyote kanisani, na sasa lo, uko kwenye kila kamati, kila kitu. Sasa uko hoi, unakasirikia kanisa, unaona wanakutumia vibaya. Jamani sasa, kuwa katika hali nzuri, katika hali nzuri. Mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani dhidi yake. Ninapenda hapo. Ibilisi anapoanza kuja upande uliko au anapokunong'onezea uongo mmoja mdogo, hapo hapo, si baada ya wiki moja, hapo hapo mpinge kwa neno la Mungu. Siwezi kupata mchungaji Fredi aniombee. Ndiyo, mnajua nini? Unapokuwa Mkristo mchanga na hujui chochote, hiyo hufanya kazi kwa muda tu. Lakini sasa tuko katika kipindi cha watu wazima. Usije kwenye mikutano yangu au kunitazama kwenye TV ikiwa unataka kuwa Mkristo mchanga maisha yako yote. Tulipita hatua hiyo zamani. Hii inahusu kupiga vita vya imani vizuri, kusimama imara, kuwa macho, kuwa na nguvu, si tu kuwa na msimamo juu yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya wengine. Mnafikiri sina haja ya kupiga vita ili niweze kuja kuwasaidia? Mnajua nimepiga vita mara ngapi ili niweze kuja kuwasaidia? Hainihusu mimi. Kile hiki kipawa hunifanyia, kipawa hiki ambacho Mungu amenipa kinanifanyisha kazi. Hicho ndicho nipatacho kutokana na hiki, lakini mnasaidiwa. Kwa hivyo ninahisi kutosheka sana katika roho yangu, kwa sababu ninafanya kile alichonipa Mungu nifanye. Na kila mtu unapoitikia wito wa Mungu katika maisha yako, na sote tuna wito katika maisha yetu.
Wito wako huenda ni kuwa mzazi mzuri kabisa kwa watoto watatu au wanne kama unavyoweza kuwa. Huo ni mwito mkubwa sana. Huenda una mumeo ambaye anakamilisha mambo mengi duniani na wito wako ni kuwa mke mzuri zaidi, lakini tunaitwa kuwa kitu kingine mbali na kuwa mbaya. Hakuna wito wa kuwa mbaya. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani dhidi yake, mkikita mizizi, mkiimarisha wenye nguvu, msiotingizika, wenye ari. Ninapenda hiyo, hebu tusome tena. Mkikita mizizi, mkiimarisha wenye nguvu, msiotingizika, wenye ari. Mara ya mwisho, mkikita mizizi, mkiimarisha wenye nguvu, msiotingizika, wenye ari. Sasa hilo linawaudhi wavivu, but that flips my switch. Mkijua ya kuwa mateso yale yale yanafanana sana yanatimizwa kwa ndugu zenu mwili wote wa Kristo kote ulimwenguni. Kwa hivyo kimsingi anasema ukipatwa na tatizo, si wewe tu unayepitia mambo hayo. Ibilisi anachukia mtu yote anayejaribu kufanya kitu chochote kizuri.